Mwenye V3 ni sergeant wa kishetani, yaani ni shetani mwenye ngazi fulani. Huyu mganga wa kienyeji anachofanya, anachukua shetani lingine kubwa kuliko shetani aliye ndani yako, analiweka ndani, analiambia wewe, kamnyamazishe mdogo wako aliye ndani, aliyezuia mtu asizae, mwambie anyamaze, mwache mteja wangu azae. Kwa hiyo ile shetani anapoingia utazaa, lakini ukizaa ile shetani jipya inayoingia linaleta tatizo lingine, mguu haunyoki tena, unaanza kuvuta mguu tena. Umezaa lakini mguu unaovuta tena, unakwenda kwa mganga mwingine. Ile lingine shetani dogo nalo limo ndani. Ukienda kwa mganga mwingine, naye anachungulia, anaona kuna mashetani wawili. Kuna shetani aliyekuwa amezuia kuzaa, akaja kuleta shetani aliyempiga aliyezuia kuzaa, lakini shetani mwingine ameufanya mguu kuparalyze. Huyu mganga anapiga manyanga, anaingiza shetani kubwa kuliko hayo. Ananiambia, bwana wewe, bwana kawatuliza wale wawili, yule wa kuzuia kuzaa atulie, yule wa kupoza mguu azuie, ingia ndani ili utulie nipate pesa kwa mteja wangu. Shetani lingine linaingia, unaona mguu kweli umepona kabisa kabisa, lakini tena kigongo kinaanza. Unasikia siku hizi mgongo siku hizi mganga wa kienyeji hana issue. Njoo kwa Yesu. Yesu akikuponya amekuponya, yakiisha yamekwisha. Hebu sema amen kabisa. Mimi wanatembea rafiki zangu kwamba hata kama kungekuwa hakuna mbinguni ningeamua kuwa na Yesu tu. Maana mambo anayofanya Yesu wakati mwingine ni mambo ya huruma, ni mambo ya upendo. Kwa hiyo kuna wengine, na mtu anaweza kusema ndio mchungaji, mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Nakwambia unaweza kutumia kombola vile vile ulivyo, ukashangaa kabisa. Kwa hiyo kuna magonjwa yaliyotengenezwa, kuna kitu ndani yako kipo kimeingizwa ndani ili uso uharibike. Unajua watu wengi hawajui, mtu anakutumia kitu halafu uso unaharibika, biashara inaharibika. Niliwaambia Tanga jambo moja ambalo nilikutana nalo Kariakoo. Kariakoo siku moja nilikuwa naendesha gari napita, mtu mmoja akanisimamisha, mchungaji Gwajima, nisaidie, nisaidie. Akasimama mbele kwa bidii sana, nikasimamisha gari. Akaniambia, mchungaji, mimi sisali kanisani kwako, lakini nisaidie. Nikamwambia mimi nasaidia mtu yeyote, bamiani anayesikia kula nyama, nasaidia mtu yeyote na wakati wowote, mahala popote. Tukikutana kwenye barabara, kama unaumwa, biashara inaanza pale. Hakuna mambo ya njoo kesho wala wiki ijayo wala Ijumaa. Saa yote ni saa ya kazi. Baba yangu anatenda kazi siku zote na mimi natenda kazi siku zote. Masaa yote lazima upone kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kuna cha appointment. Maana wachungaji wameinuliwa na Bwana kidogo, wanakuwekea appointment ya Bwana mwaka kesho Februari tarehe 6 saa 2:30 asubuhi. Kainuliwa na Mungu kidogo tu, mabega juu, ukimwona anapotembea na tai ndefu huyo, kana kwamba uponyaji ni wa kwake. Uponyaji ni wa Yesu, ni kwa ajili ya watu wote. Uponyaji sio kwa ajili ya Wakristo tu, kwa ajili ya watu wote. Yesu alipokuja duniani alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Lazima tuwasaidie watu vile vile walivyo na matatizo yao vile vile, na ndio mpango wa Bwana. Mtu mmoja kanuna kweli, ametuponda. Amen. Nikashuka kwenye gari, nikamwambia vipi? Akaniambia, mchungaji, unaona hapa mimi kuna maduka manne ya kuuza vifaa vya ujenzi. Mchungaji, wenzangu hawa na hawa na hawa wanauza kweli, mimi duka langu sina mteja kabisa mchungaji. Nikamwambia sio kweli, labda una vifaa vibovu. Akasema, mchungaji, kwanza vifaa vyangu ni vizuri kuliko wengine hao, lakini hakuna mtu akuja kununua kwenye duka langu. Kweli wamejipanga, duka la vifaa vya umeme, vifaa vya umeme, yeye yuko katikati. Anasema watu yale wanakwenda kununua kwa wenzangu. Nikamwambia labda una bei ya juu. Akasema nimeshusha bei mpaka ikabaki nusu, watu hawaingii kwenye duka. Nikasema wacha nipaki gari nione ukweli huu. Mimi napenda kupambana, napenda kupigana, yaani mwanaume ni kupigana. Ndio maana nawaambia wachawi wa Tanga, niwaambia kama wewe ni kigagula wa Tanga unajua kwanga, njoo hapa, njoo uone nitakavyokutengeneza. Na nawaambia na Morogoro, kama wewe ni kigagula umeruka kwenye anga la Morogoro, njoo uone nikunyoshe. Umezoea kukalia kalia watu na kulalia lalia watu na kulimisha watu wakati wa Duniani. Sio dhehebu tu, ni saa ambayo Yesu Kristo anataka kutenda kazi, ni saa ambayo giza na nuru vinapambana, ni saa ambayo minyororo ya giza lazima ikatike, ni saa ambayo misingi ya ulimwengu lazima itikiswe kwa jina la Yesu. Amen. Nikashuka pale kweli, nikakaa nje nasubiri, akapita mama mmoja anaangalia angalia maduka yale. Nikamwambia, mama, unataka kununua nini? Akasema nataka kununua socket ya umeme. Nikamwambia duka hilo hapo. Yule mama akaniambia, sitafuti vitu hivyo. Nikaweka moyoni kwanza. Akapita mama mwingine tena anaangalia angalia pale, nikamwambia tafuta nini? Akasema natafuta waya za kufanyia wiring za nyumba. Nikamwambia kaka, duka lile pale, namuonyesha duka la yule bwana, duka lile pale wana waya. Akaangalia kwenye duka akasoma pale, akasema mimi sitafuti vitu hivyo. Nikamshika mkono, kwani vitu gani? Akaniambia huoni bango lililoandikwa pale kwenye duka hilo? Nikamwambia hebu soma. Akasema si unaona imeandikwa dawa za panya. Ha, wapi? Pale pale palipoandikwa vifaa vya umeme, yeye anasoma dawa za panya. Kumbe wale wenzake wamemtengenezea, wametuma makombola, yamebadilisha bango lile, watu wakiangalia wanaona dawa za panya. Kumbe ndio maana watu hawaingii pale, kwa sababu wanaona dawa za panya. Ni kama wewe ulivyofunga saluni yako, umeanza saluni nyingi ukafunga bila kujua. Wewe ulikuwa umeandika Rose Hair Salon, wenzako wakiangalia wanasoma, wakiangalia pale wanasoma duka la dawa za mifugo. Umetengenezewa bila kujua. Watu wana uwezo wa kufanya hivyo, wana uwezo wa kufunika duka, kufunika biashara, kufunika ndoa, kufunika uso, wana uwezo. Biblia inasema kwenye Ezekieli sura ya 28, shetani ni kerubi afunikaye, anaweza kufunika uso wako ukaonekana watu tofauti. Wewe hujawahi kuwaza. Hebu nikwambie, kama unataka kujua kidogo, punga mkono hewani, sema nataka kujua kidogo kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kichawi au matukio ya kichawi. Hujawahi kuona binti siku kanisani kwenu au msikitini au kwa shehe au mahala popote, mtu anafunga ndoa ukamwona, yani huyu dada yani ameolewa na mtu wa maana kweli, lakini dada mwenyewe aliyeolewa unapomwangalia unamwona mbaya, unaona jamani, huyu mbona mimi ni afadhali kuliko huyu dada, nini kimetokea? Wewe ni afadhali kweli, lakini huonekani. Ni kweli wewe ni afadhali, lakini ulishatengenezewa mambo, hata kama angepatikana mtu wa kuoa hakuoni, umefunikwa. Kuna namna ya kichawi ya kumfunika mtu asionekane. Matukio ya kichawi, balaa za kichawi. Kuna jini ametumwa ndani, au joka ametumwa ndani, au balaa imetumwa ndani, ukataliwe na watu, lakini wewe hujui. Wewe unakaa tunapiga magoti, nasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mama wa Mungu, utuombee sisi watakatifu sasa na saa. Amina. Na sadiki kwa Mungu Baba na kwa Eklesia, Baba yetu uliye mbinguni, jina. Unapanga sala, sio ishu ya sala pale, ni sala, ni ishu ya kupambana, ni ishu ya kujua kabisa kuna jini ametumwa, kuna joka ametumwa, kuna mzimu ametumwa, na lazima nimshinde. Na leo tunakwenda kuwa na jeshi la pamoja, tutakwenda kuwashinda leo kwa pamoja, na mimi nitashindana pamoja nawe, tutashinda leo. Hebu sema tunashinda! Lazima tushinde, na yeyote atakayetuzuia mbele tunamkanyaga kanyaga kwa jina la Yesu. Unaona? Kwa hiyo inawezekana hauzai kwa sababu ametumwa azuie usizae. Haujaoa kwa sababu umetumiwa uzuie usioe. Shida yako ni ya kutengeneza, na kuna vifo vya kutengeneza. Mtu anatengenezewa kifo. Siku moja niliwaambia watu kule Mbeya, nilisoma kwenye gazeti, kuna mtoto mmoja alikuwa anasoma shule moja pale Mbeya. Sasa huyo mtoto akawa mgonjwa ghafla. Wazazi wake kwa kuwa wana uwezo wakakodisha ndege hizo chata, videge vidogo vidogo hivi, ili wamkimbize mtoto kutoka shuleni sekondari, akimbizwe haraka haraka kuja Dar es Salaam. Kwenye ndege hiyo akaingia mtoto yule mgonjwa, manesi wawili na daktari na rubani. Yaani mtoto mgonjwa kweli kweli, lakini mtoto huyu ana akili darasani kuliko watu wote, kuliko wanafunzi wote. Wakaingia kwenye ndege, watu wanamtafuta, lazima afe, ametumiwa kitu kabisa. Kuna viumbe kabisa vya rohoni ambavyo huwezi kuviona kwa macho, vinaweza kwenda, vina akili. Tumnyemelea akiwa anakwenda kazini, viumbe kabisa, wanaitwa mashetani, wako kabisa kabisa. Ulikuwa unaona juzi juzi bungeni, waheshimiwa wabunge walianza kuanguka chooni. Unasikia mbunge fulani chooni kadondoka tinti tinti chooni. Hivyo hivyo wanatumiana wao wao kwa wao. Kuna mtu anasema mbona unasema? Anasema si niko hapa mimi mhubiri bwana, wao kwa wao wanatumiana. Na sasa hivi nasema katika jina la Yesu, yeyote aliyekutengenezea ugonjwa au balaa au laana au mikosi, usiku wa leo ni usiku wa leo, ni usiku wa leo, lazima balaa ile na ugonjwa ule na laana ile imrudie yeye mwenyewe. Ni usiku wa leo, ni usiku wa leo. Wee! Baadaye asubuhi akiamka atasema bwana wewe ni mchawi. Atasema hivyo, maana taona yale makombola yake, ulikuwa unigwe wewe, ananigwa yeye. Ulikuwa ufe wewe, anakufa yeye. Yule wa kutafuna ametafunwa, yule wa kumeza amemezwa, yule wa kukanyaga amekanyagwa, yule wa kula ameliwa, yule wa kuteketeza ameteketezwa. Na amuru adui zako wote wateketezwe katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Haleluya! Ile ndege ikapaa, ilipopaa imekwenda kidogo ikadondoka chini pu. Cha kushangaza, wengine wote wakapona. Ndege huwa hawaponi, wengine wote wakapona. Manesi wawili wakapona, daktari akapona, rubani akapona, yule mtoto tu akafa. Kwa nini? Ametumiwa kitu, lazima afe. Ndio maana naona watu, mtu unakuwa mgonjwa, unakwenda hospitali, daktari hayupo, unakwenda kwenye wodi, sijui oksijeni haipo, unakwenda hapa, ili lazima ufe, umetumiwa kitu. Na leo navunja shida za kutengeneza kwa jina la Yesu. Kama unataka shida hiyo ivunjike leo, sema nakataa, sema nakataa. Wangapi wanataka leo magonjwa ya kutengeneza na balaa za kutengeneza na mikosi na umaskini wa kutengeneza zihame kwenye maisha yao? Kama unataka zihame, hebu simama useme amen. Vizuri, ni saa ya maajabu sasa. Amen. Magonjwa ya kutengeneza, balaa za kutengeneza, mikosi ya kutengeneza, aliyekutengenezea yupo. Leo farasi na mpanda farasi, Bwana atawatosa baharini. Inawezekana una hali ulionayo, lakini unawaza wewe ni ya kawaida. Sikiliza niwaambie Wakristo na watu wengine wasiojua mambo haya. Kuna mtu anasema hivi, mchungaji, mimi shetani hawezi kuja kwangu. Kwa nini hawezi kuingia ndani yangu? Nikupe taarifa, shetani ana namna mbili za kutenda kazi. Namna ya kwanza, anaweza kuingia ndani yako. Jini anaweza akaingia ndani yako akatenda kazi akiwa ndani yako. Na namna ya pili, shetani anaweza kutenda kazi akiwa nje yako, akakontrol mazingira yako. Kama umewahi kusoma Biblia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili na ile sura ya pili na mstari wa 19, Mtume Paulo anasema hivi, mimi Paulo tulitaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Unaona, Paulo anazuiwa na shetani, shetani anamzuia Mtume Paulo. Maana yake sio kwamba shetani aliingia ndani ya Mtume Paulo, lakini shetani alianza kucontrol mazingira. Unaomba visa, mtoa visa anakunyima. Unaomba hati ya kusafiria, mtoa hati anakunyima. Kwenye maeneo hayo shetani anaweza kucontrol mazingira yako bila kujua. Unataka kusafiri, unataka promotion, wenzako wanapewa promotion, walioanza kazi juzi juzi, Lakini wewe unanyimwa. Shetani anaweza kucontrol mazingira bila kukaa ndani yako. Ndivyo majini wanaweza kutenda kazi. Kwenye kitabu cha ile Zakaria sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili apate kushindana naye. Unaona hapa shetani hakuwa ndani yake, alikuwa nje, anashindana naye kupitia mazingira alionayo. Kwa hiyo shetani anaweza kushindana na wewe kwa kupitia bosi wako, kwa kupitia mmeo, kwa kupitia mkeo. Sio lazima shetani aingie ndani. Mtu ambaye uko tayari, punga mikono hii hewani, sema mimi niko tayari. Hebu sema niko tayari. Tuvunje magonjwa yote ya kutengeneza kwa jina la Yesu. Amen. Basi ninaomba kwa leo nikuruhusu sogee kidogo mbele, waache wasogee kidogo mbele. Pole pole, sogee taratibu, pole pole, pole pole. Hapa, pole pole, pole pole. Hapa, pole pole. Basi, hapa, asante sana. Msijae sana pale mtaumizana. Basi hapa. Mwingine baki hapa hapo ulipo. Hebu inua mikono yako juu sasa. Tuinue mikono miwili juu. Kuinua mikono ni ishara ya kujiachia mbele za Bwana. Na useme maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni. Naomba usome kwa sauti kubwa sana. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, nimeinua mikono yangu. Ninakubali ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakubali pia siwezi kujiokoa mwenyewe. Bwana Yesu, ninakuomba uingie ndani ya moyo wangu leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe mambo yote niliyoyatenda yakamsababisha shetani atese maisha yangu. Ninaomba Bwana Yesu unisamehe kwa damu yako. Ninaomba leo magonjwa, balaa, laana, mikosi, matatizo ya kichawi yaliyotengenezwa yahame kwangu kwa damu ya Yesu. Naomba unisaidie, saidie Bwana Yesu kwa jina lako. Amen. Vizuri sana, shusha mikono yako. Utabaki hapa hapo ulipo kwa dakika chache. Tutaimba wimbo unasema, damu ya Yesu imo nguvu, imo nguvu damuni mwa mwana kondoo. Na baadaye nitakwenda kuhamisha hapa magonjwa ya kutengeneza. Kuna watu wengi sana leo watapona. Asiyetembea leo unatembea kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu hapa hatembei, jiandae kutembea. Kama uko kwenye wheelchair au unatembelea miti, leo unatupa miti yako na unatembea kwa jina la Yesu. Asiyesikia unasikia, asiyeona unaona, na shida zote zinaondoka. Na kama kuna mtu yeyote huko ndani ya gari, wewe ni mgonjwa sana, huwezi kutembea, utasimama, utatembea. Na kwenda kuhamisha magonjwa yaliyopandwa kwako. Inua mikono yako juu kabisa. Baba, umenipa uwezo wa kusema ikawa, kama wewe ulivyosema ikawa, na wewe umenipa uwezo wa kusema ikawa. Huyu mama ugonjwa huu sio wake, sio wake huu. Kifua hiki kinachouma sio chake, kichwa kinachouma sio chake, balaa hii sio yako, miguu hii sio yako inauma, umaskini huu sio wako, na mikosi hii sio yako. Wewe uliyetumwa, wewe uliyetumwa, unanisikia kweli, unanielewa? Umetumwa, umeambiwa mama huyu awe maskini, umeambiwa baba huyu aachwe, umeambiwa baba huyu awe kilema, umeambiwa baba huyu afe. Wewe jini, ewe pepo, ewe joka, ewe mzimu uliyeelekezwa hayo, nimeapa kwa Bwana leo, upanga wangu hautarudi mkono tupu, na kuagiza kuanzia leo. Umemtesa miaka mingi, sikiliza maagizo haya. Hukumu imetoka mbinguni, iwe mwisho kumwonea mama huyu, iwe mwisho kumwonea mama huyu, iwe mwisho kumwonea mama huyu. Ninaagiza kuanzia sasa, nafanya vita Awe kilema. Nafanya vita na damu iliyomwagwa ili huyu afe, awe kiziwi, awe kipofu, afilisike, asiolewe. Naagiza kuanzia sasa magonjwa ya kutengeneza, balaa za kutengeneza, mikosi ya kutengeneza, laana za kutengeneza. Ninawaagiza majini wote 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 mlioleta laana kwa jina la Yesu, leo fungasha vilago vyenu vyote. Majini waliokuja ili usiolewe, majini waliokuja ili usichumbiwe, majini waliokuja ili usisafiri, majini waliokuja